Na mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa kwenye interview kubwa kabisa, na bahati nzuri leo tumebahatika kukutana meneja wa wachezaji mbalimbali nchini Tanzania, Jamal Hamisi Kisongo. Tutakwenda kuzungumza naye mengi ambayo hawayafahamu, lakini ana vyeo vingi ambavyo yeye mwenyewe pia ataviongeza vingine ambavyo mimi si vifahamu. Sasa karibu kumsikiza Jamali. Mzee, kwanza shikamoo.
Marhaba.
Nimekutaja kama meneja wa wachezaji kwa faida tu ya watazamaji wanaokutazama, ungeongeza ili watu wakufahamu zaidi.
Mimi kwa bahati katika industry yetu ya mpira mimi pia ni makamu wa mwenyekiti wa chama cha makocha Tanzania TAFCA, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha vituo na akademi zote Tanzania, chama chetu ambacho kinaitwa TASCA, ambao sasa tuko katika mabadiliko ili tuende sawa na hitaji la takwa la FIFA. Tunakwenda sasa katika vituo vya football peke yake, ambao chama chetu tuko katika mabadiliko ya katiba ambao tunakwenda katika TAFOKA. Hivi actually ndio nafasi zangu ambazo nilizokuwa nazo katika mpira wetu wa miguu.
Sawa kocha, kwa upande wa kofia ya kocha, kabla tujakwenda kwenye umeneja, vilabu vyetu vya Simba, Yanga vinafanya vizuri hivi sasa katika michuano ya kimataifa, klabu bingwa pamoja na shirikisho. Simba imefanya vizuri, imefanikiwa, hivi sasa ipo robo finali na Yanga Afrika hivyo hivyo pia. Lakini kwa timu ya taifa, Taifa Stars inaonekana kama tunakwama. Tatizo ni nini? Inaweza ikafanya vizuri leo lakini kesho tukakwama. Kwa nini level zisilingane kama ambavyo vilabu vinafanya? Shida ni nini?
Ni kweli timu yetu ya taifa bado kidogo timu yetu ya taifa. Jambo la kwanza, kwa nini kwanza vilabu vinafanya vizuri? Na hichi ni kitu cha kimsingi kwa sababu nyuma katika vikao mbalimbali vya ligi kuu, na mimi kwa bahati kuna mwaka siukumbuki vizuri, nilikuwa ni mshiriki wa kugombea idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni. Tuliona kwamba kuna umuhimu kuboresha ligi yetu na iboreshwe pia kwa njia ya kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni, na hili linaonekana kwamba limekuwa na faida na wachezaji wa kigeni wanaokuja sasa hivi, ukizingatia kwa timu ya Simba, Yanga na Azam ni wachezaji wameonekana kuwa bora. Kwa hiyo hawa wameweza kuleta hali fulani msisimko na kuifanya ligi yetu kuwa bora na hizi timu kuweza kuwa bora. Sasa hii maana yake imekuwa iko tofauti kidogo, na hii ndio moja ya sababu ambayo ya kimsingi hata sisi tumeona katika kutaka kunyanyua mpira huu wa Tanzania. Lipo tatizo katika maandalizi ya wachezaji. Hawa wachezaji tunaona wanaokuja kufanya vizuri katika nchi yetu ni kutokana kwamba wamepata maandalizi mazuri katika nchi zao, na ndio maana zinatumika pesa nyingi kuweza kuwanunua na kuja kucheza katika timu zetu za Yanga, Simba na Azam. Leo imekuwa mpaka imefika mahala timu kama Singida, leo mpaka timu kama Ihefu nayo, na ukitizama Ihefu mzunguko huu wa pili inafanya vyema kwa sababu ya idadi ya wachezaji wa kigeni walioongezeka katika ile timu, imeifanya ile timu kuwa bora. Na kwa nini? Hawa wenzetu wameandaliwa vizuri katika nchi zao. Sisi lipo tatizo, tatizo lipo hapa. Na hili tatizo ndio lilopelekea sisi kuona kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha chama hichi cha Academies Tanzania. Tuweze kuona jinsi gani tunavyoweza kufanya scouting nzuri, tukatafuta vipaji hasa vinavyostahili. Unajua shida moja ya Tanzania ambayo mimi ninaiona ambayo iko wazi tu, na angalau yapo matatizo ambayo TFF wanajitahidi kutatua, mfano kama kuongeza elimu za walimu. Makocha wetu sema kweli uwezo wao wa kielimu ulikuwa uko chini sana. Hichi ni kitu cha kimsingi, na naona jitihada za TFF sasa hivi wanaongeza sana elimu za walimu wa Tanzania. Sisi tulikuwa tumezidiwa hata na Burundi na kajinchi kadogo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna jitihada za dhati kusema kweli. Na kama unataka kuhakikisha kwamba uwe na wachezaji waliokuwa wazuri, lazima wawe wameandaliwa na watu ambao hasa nao wana elimu za kutosha. Hicho ni kitu ambacho cha kimsingi sana. Sasa eneo hilo wamejitahidi, lakini eneo hilo lingine na walisema hasa la soka la vijana. Eneo la soka la vijana sisi kwetu bado sana. Wanatuzidi hata Zanzibar. Na ndio maana tumesema kwamba sasa sisi tumeamua kwamba kuanzisha hiki chama, angalau bado kidogo tunasuasua kwa sababu ya uwezo huu wa kifedha, lakini tunapambana. Na nani ambao sisi ambao tumekuwa tunapambania, tumeingiza nguvu zetu katika vijana hao kwa muda mrefu. Tumeona kuna umuhimu, yapo matatizo mengi. Sasa tatizo mojawapo ambalo ndilo kubwa, tusipoweka jicho letu katika soka la vijana, haya mnayoyasema yote hayatoweza kutokea.
Tutakuwa tunajivunia timu zetu za Simba, Yanga, Azam na nyingine zote zitakazotumia wachezaji wa kutoka nje, tutafanya vizuri. Lakini kwa timu yetu ya taifa haiwezi kufanya vizuri kwa sababu vijana wetu hawapati maandalizi sahihi, na hata wale ambao wanaonekana wananyanyuka vizuri. Lipo tatizo lingine ambalo mimi kwangu naliona leo hii Simba, Yanga wanaonekana wanafanya vizuri. Haya mabadiliko ya kimiundo ya uendeshaji wa timu yamechangia kwa kiasi kikubwa hizi timu kuwa bora. Hichi ni kitu ambacho cha kimsingi sana. Na hivi vitu ambavyo sisi tunapata bahati ya kukaa kuzungumza na hawa viongozi wa vilabu, tumeweza kuwaambia na kupiga kelele, kushauri mara nyingi tu huko nyuma. Na hata mimi kama utanukuu sehemu ya mahojiano yangu katika vitu ambavyo nilikuwa nazungumza, kuna mismanagement katika hii nchi. Hivi vilabu mnavyoviona vilabu huko, management za hizi vilabu sema ukweli haziko sawa. Lakini leo hii unaizungumza Yanga, unaizungumza Simba anafanya vizuri, wamebadilika. Yale mambo ya kuongoza timu kizamani, haya mambo yamekwisha. Leo hii watu wanawekeza hata kwa masio, wanatafuta watu sahihi. Zamani ilikuwa vilabu hivi viongozi hawa au watendaji hawa walikuwa kama vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya siasa, na mpira una taratibu zake. Angalau tunashukuru kwamba FIFA kwa kutoa mwongozo, TFF kuweza kulisimamia hili, lakini bado baadhi ya vilabu hawasimamii vyema katika haya mambo. Leo imefika mahala, nataka nikupe mfano tu, ukiona kwamba management za vilabu timu nyingi ziko zero. Unajua leo hii Azam anatoa pesa kwamba vilabu havitakiwi kuwa na matatizo ya mishahara. Lakini kuna timu zingine sina haja kuzitaja. Timu zingine zinakosa mishahara, wachezaji hawalipi mishahara hata kwa miezi miwili, miezi mitatu. Sasa utakuja kuona hiki ni nini kinafanyika. Alafu tunategemea kuwa na timu bora ya taifa. Lakini lingine pia nataka ni shauri, imefika mahala sasa hivi, hebu tutizame. Katika teuzi hata timu za taifa tunataka tupitie mabadiliko, lakini katika wachezaji wa aina ile ile ambao sasa hata umri wao ni mkubwa. Kama tukubali basi kushindwa na vijana, tupitie kipindi cha mpito au vijana waandaliwe. Na bahati nzuri kwamba katika vitu ambavyo sisi tunapigana navyo sana ambavyo tunataka tuvione, mimi nafikiri kwamba mara ya mwisho miaka miwili nyuma nilisema nasimama kwanza jitihada za kupigania watu kwenda nje. Kwa nini? Kwa sababu moja ya kitu ambacho itaifanya timu yetu ya taifa ifanye vizuri ni lazima tukubali ya kwamba wachezaji wa kutoka nje wana mchango mkubwa sana. Wana mchango mkubwa sana. Nataka kulizungumza hili, alafu lingine nitakuja kulizungumza la wachezaji wa ndani. Pia hapa napo pana mapungufu. Wachezaji wanaokwenda nje nako wana uwezo wao unaongezeka maradufu. Na mfano tumchukulie mtu kama Novatus Dismas. Mtizame alivyokuja sasa hivi leo hii uwezo wake ulivyo. Anafanya vema. Sasa tunawajibika kuhakikisha kwamba tuna mkakati maalum kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakwenda nje sana. Wakisha kwenda nje, na kama sasa hivi jitihada wanazofanya TFF na wanaokwenda nje waonekane wao wanaitwa, lakini wanapoitwa basi tuhakikisha kwamba wanaonekana, na wakishaonekana yule mwenye uwezo atumike. Akishatumika timu yetu itafanya vizuri. Lakini sasa hivi utaona bado vipaji ambavyo vinavyokwenda nje vile hasa vilivyokuwa bora, na nadhani kwamba ndo hicho kitu ninachokisema, shida ni maandalizi. Hatujawa na uwezo wa maandalizi mazuri ya watoto ambao wakafika nje Ulaya na wakaweza kuclick. Hilo ni tatizo. Umeona? Kwa hiyo na hili ndio tunasema kwamba misingi tuliyokuwa nao sisi katika soka la vijana haijawa sawa bado. Haijawa sawa. Hicho ni kitu cha kimsingi. Na itakapokuwa sawa tutaona kwamba wachezaji wetu wengi wataweza kukliki katika soka la Ulaya. Kwa maana hiyo hili tunahitaji sana kuongeza jitihada hapa. Angalau sisi wengine huwa tunahisi kwamba tuna jitihada nyingi sana huwa tunazifanya. Tunaomba nao TFF wao wanamulika, hata kama wanapokuja kuchagua teuzi za timu za taifa, wajitahidi sana washirikishe baadhi ya watu. Kuna baadhi ya wachezaji wakipata nafasi wanaweza kufanya vitu vikubwa sana. Mfano, mimi nataka nikupe mfano mmoja mkubwa sana. Kuna mchezaji mmoja, na kwa bahati ni mchezaji ambaye alitoka kwenye mkono wangu, anaitwa Hamisi Mustafa Diego, Hamisi Kanduru, ambaye sasa yuko polisi. Ni mchezaji ambaye nafikiri timu ya taifa vijana ya under 18 ambayo ilikwenda Egypt, kuna mashindano pale yalifanyika. Nataka nikupe huo mfano tu ambao hivi vitu ambavyo waongeze umakini shirikisho letu. Mashindano yale yalifanyika Egypt, nafikiri ilikuwa 2018, mwaka 2018. Na wakati huo nakumbuka hata Ambo nafikiri alikuwepo, alichangia Andaa ile timu. Yule mtoto wa Miss Diego, ukitazama yale mashindano yalishirikisha Egypt, yalishirikisha Morocco, yalishirikisha Tunisia, yalishirikisha Algeria. Kwa ukanda wetu nje ya North Africa ilikuwa Kenya na Tanzania. Lakini yule mtoto alikuwa top scorer, alikuwa miongoni mwa wachezaji bora. Alikuwa mchezaji bora yule mtoto. Alikuwa bora mno. Mimi nilipata simu nyingi sana. Lakini huwezi kuamini, baada ya kurudi kutoka Egypt alikwenda na under 20, walikwenda kucheza Eritrea, akaunganisha kwenda Egypt na akafanya makubwa mno. Huwezi kuamini, CECAFA under 20 iliyochezwa Uganda, yule mtoto na wakati alikuwa mchezaji bora kule North Africa. Shida wakati mwinginewe huwa wanatoa na au usipende kuingilia watu katika majukumu yao. Maanangu nilitaka kutoa mfano kwamba tunapotea wapi. Lipo tatizo katika jicho, katika kutizama vipaji vilivyokuwa bora. Na mimi nakuhakikishia vipaji bora Tanzania vipo. Na vinawajibika kwamba sisi wakati mwingine hata uteuzi wa timu yetu ya taifa, wachezaji vijana ambao wanaonekana wako special waitwe kwa maandalizi na sio lazima wacheze. Nakumbuka mwaka 1994 Dilima Ronaldo, nakumbuka kwamba aliitwa akatoka alikuwa na umri wa miaka 16 tu. Alikwenda sio kucheza, alikwenda lakini kwa sababu Brazil walikuwa wanajua wanamwandaa Dilima kwa sababu alishaona kipaji chake kwamba ni kikubwa na kuja kuwa mchezaji mkubwa. Wakati ule walikuwa akina Bebeto hawa, akina Romario ndio walikuwa wanatumika wanacheza. Lakini kweli mpango wao ule ulikuja ulifanya kazi. Na hivi ndivyo ambavyo tunavyopaswa kutayarisha timu yetu ya taifa. Lazima tuanze kufanya scouting nzuri kwa wachezaji waliokuwa wadogo, wakishakuwa wadogo waitwe katika timu za taifa. Sio kwamba timu za taifa za under 20, under 17 wanaitwa wachezaji wengine wanaonekana kabisa hawakuwa na sifa hata ya kuitwa. Na hivi vitu viko wazi. Umeona? Kwa hiyo naomba kwamba hilo swala moja kwa upande mmoja ni huo. Hii itachangia kwa kiasi kikubwa hata maskauti, maagent wa kutoka Ulaya wataona kweli kuna wachezaji ambao wana ubora na sehemu ya kuonekana na katika timu za taifa za vijana na hata timu ya taifa kubwa. Hichi ni kitu cha kimsingi sana. Lakini eneo lingine ambalo litatuchangia pia kufanya vizuri, mimi kwa bahati pia huwa nafanya management pia kwa makocha. Baadhi ya makocha ni walimu wangu na wengine ni walimu wa kigeni. Mwalimu mmoja wapo ni Abdalla Mubiru wa Mbeya City, ni wangu ambaye nafanya naye kazi. Napata bahati sana kwa sababu wenzetu Uganda wamepata mafanikio sana. Na kuna vitu ambavyo tulishare sana mawazo. Yule mwalimu mimi namkubali sana, ni mtu mmoja mwenye IQ ambayo nzuri sana. Tunakaa tunajadili, akasema unajua Tanzania mna shida, na shida ambayo tunashindwa kuwaelewa nyinyi mna matatizo gani. Kwa sababu kama ligi yenu ndio ligi bora na sasa hivi ni miongoni mwa ligi bora Afrika, maana yake moja kwa moja ubora wa ligi yenu inatakikana iakisi ubora wa timu yenu ya taifa katika CHAN. Ndio, kwa sababu ligi yenu si bora. Kama ligi yenu bora, maana yake kwamba unapofanya teuzi zinapochukuliwa wachezaji wanaocheza na ligi yenu ni bora, maana yake na lazima ya kwamba katika CHAN nyinyi mfanye vizuri. Lakini tatizo liko wapi? Hivyo nyinyi mnalitizama haya matatizo yako wapi? Sasa ukitizama kama hili unakuja kuona hapa lipo tatizo. Ndio maana nasema ya kwamba imefika mahala sasa hivi tufanye mapinduzi. Tukitaka kutegemea wachezaji ambao hawa ambao wenye umri mkubwa, mimi kwa maoni yangu ifike mahala tukubali kushindwa na wachezaji wadogo. Tupite katika kipindi cha mpito, na wachezaji wenye vipaji wapo, tena wenye vipaji vikubwa. Leo mtizame mtu kama Abdul Suleiman Sopu, ambao kila mtu anakubali kabisa huyu mtu ambaye yote anasema huyu ni mchezaji ambaye kweli ni mchezaji. Umeona? Kwa hiyo hivi ni vitu vya kimsingi, lakini mfano nataka nikupe mfano mmoja. Katika ligi yetu hii kama utatizama, Dodoma Jiji wana mchezaji anaitwa Muksini Malima. Muksini Malima ni zao lile lile la under 17 ya kina Abdul Sopu. Na Muksini Malima nataka nikuambie katika timu ile ya under 17 ya kina Mkomola, yule ndo alikuwa top scorer wao. Ndo alikuwa top